Ndizo nyimbo, vifijo, shangwe na mbwembwe za waumini wa dini ya kanisa la African Divine Church Musikoma Region. Likiongozwa na kasisi mkuu wa kanisa hilo Zebedayo Mihako, ameelezea wito kwa vijana kuchukua tahadhari hasa msimu huu wa Krismasi kwa kuacha tabia potovu na kufuata maadili mema itakayowafaidi katika siku zao za baadaye.
Watu wanabatizwa kwa sababu Yesu mwenyewe ni njia ya Yesu mwenyewe. Anatuamrisha akisema, hakika tukitaka kuwa na ufalme wa Mungu ni lazima tukazaliwe mara ya pili. Tuzaliwe kwa maji na tuzaliwe na Roho Mtakatifu.
Kasisi Zebedayo pamoja na viongozi wengine wa kanisa hilo akiwemo mchungaji Uwale Sageno, msimamizi wa akina mama Jane Naswa na kiongozi wa vijana Musikoma Region Wycliffe Chako waliyesema hayo kwenye kongamano la ubatizo wa vijana zaidi ya 70, wakiwataka wazazi kuwa karibu na wanao hasa msimu huu wa Krismasi ili wasijijiingiza katika tabia zisizofaa.
Wajue neno la Mwenyezi Mungu, sababu wakikaa bila kujua hivyo hatutakaa vizuri. Lazima tuwawape msingi. Tunapoendelea tukiwa nao kwa kanisani, tunawapa msingi. Unasema lazima ukiwa Mkristo, kitu ya kwanza lazima uelewe Mungu yuko, uelewe inafaa uende kwa maji. Ndio ili kwa kizazi yake, hata yeye akiwa na kizazi yake lazima atawahimiza waambie neno la Mungu linasema hivi na hivi.
Tunahimiza vijana ni kuwaambia wakati wameweza kubatizwa wawe vijana wenye tabia njema, walinde imani yao, wasiwe watu wa kurukaruka hapa na pale, maana nchi yetu hii inataka vijana wenye bidii, wenye wanaweza kujitolea na kufanya kazi ya Mungu na kufanya kazi ya serikali, so waweze kujilinda. Ningelipenda wasiingie kwa ulevi, wasiingie kwa ukora, wawe vijana wazuri, washike imani na iweze kuwalinda.
Viongozi hao wakitilia mkazo wa swala hilo vilevile wamewataka walezi kuwa waangalifu kwa watoto wa kike na wa kiume na kuwaingiza katika makanisa na kongamano zinazoendelea kwa sasa ili shule zitakapofunguliwa wajipate katika hali nzuri.
Tunaomba watoto wetu ambao tumeweka ndani ya ubatizo wa maji mengi ili washikilie Ukristo, watii wazazi wao, watakapofungua shule watii walimu wao, watii watu ambaye wamewashinda kwa umri, na hilo ndilo andiko la Mwenyezi Mungu.
Za watoto wetu wasichana, msitembee tembee ovyo. Maanake mnapotembea ovyo wanarudi kupika vijana tu wana makosa na nyinyi pia mna makosa. Mjilinde vizuri vyema vyema.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma.